Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Baba Levo.
Yep.
Baba Levo bwana alikuwa inavyoonekana ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanasikitika sana Diamond kutajwa kwenye listi ya wasanii matajiri Afrika, alafu yeye akatajwa nafasi ya mwishoni mwishoni huko.
Okay. Bosi wake.
Sasa leo bwana Diamond baada ya kukanusha na kusema kwamba Forbes wanapotaka kuwa wanatoa taarifa zake, basi wanatakiwa wa Google ili wapate taarifa kwa kina, Au wampigie simu.
Au wampigie simu. Kwamba sasa na bwana tunataka tuwe list ya matajiri bana Afrika wasanii vipi? Hem, tupe details zako.
Tupe details zako.
Au tutumie. Alafu sometimes na picha tutumie kama ni nyumba nini magari tupige picha afu tutumie. Kama ingekuwa naweza wanafanya hivyo watu wangekuwa unapiga hata mabasi ya watu, naenda pesha bibi napiga yote. Alafu natuma nani ya kwangu.
Unaona bwana. Sasa Baba Levo kama chawa Pro Max, yeye bwana baada ya Diamond kuja na kukanusha kwamba Forbes wanatakiwa wawe na data kamili za mtu, waende Google wakamsearch ili waweze kujua ana utajiri kiasi gani kabla hawajamweka kwenye list ya kipumbavu
Kiasi gani ambazo mnatoa toa tu
ambazo wanatoatoa. Sasa hapa Baba Levo bwana amekuja na kucomment comment mbili. Ya kwanza hapa anasema kwamba hao Forbes wanachukua data kwa hechimama, yani hawana uhakika wowote.
Kwamba wanachukua taifa kwa H Baba.
H Baba.
Kwamba H Baba amekuwa na uwezo mkubwa hivyo mpaka wa kuchukua taifa za watu, anapeka taifa za watu.
Huyu hapa anasema kwamba kumbe haukuwa umeelewa caption Baba Levo. Anasema kwamba bora umeelewa sahihi. Kwa sababu kwamba ila we mzee ni fara sana ise. Kwa sababu kwamba nimecheka kizembe. Kwa sababu kwamba una nini lakini Anti Levo anasema unarukia rukia tu mambo ambayo huyafahamu. Unajaribu kumtetea bosi wako ambaye ni maskini ukilinganisha na wasanii wenzake wa Nigeria. Hata wakina Jay-Z hawajawahi kuikosoa Forbes. Wewe ni nani mpaka uikosoe Forbes? Anasema maskini tu bosi wako huyo, hana lolote lile, Hana kitu.
Hana kitu. Kwa maana yake ni sawa tu na huyo anaye comment, yani hana kitu chochote.
Huyu mwingine sasa kwamba we mjinga, akili una wewe, alafu wewe sio mfuatiliaji. Forbes waishaga lalamikia watu wengi sana. Acha kukurupuka kwa sababu au Forbes waga wanakurupuka kuandika takwimu zao za uongo.
Okay. Kwa hawana details za ukweli wanatoa.
Huyu hapa Hiyo issue ilitaka kutokea kwa Kanye West Kulalamika na nini na vitu kama vile.
Kabisa.
Unasema kwamba wewe Mama Levo unahangaika, unaacha kujibrandi kwenye mziki wako, kutwa kumfuatilia Harmonize na kumtukana wakati hata Ibra humfikii kimziki. Ndio maana unapostiwa mziki wako Insta story na Wasafi, kujifanya upo Wasafi wakati mtangazaji sio wakati wewe ni mtangazaji na sio msanii. Ndio maana umeiharibu brand yako kisa shobo kwa Diamond, kumtukana Harmonize, umlizishe Diamond wakati ndo kwanza watu tunakudharau.
Kwa wakati Baba Levo nakwambia brand yake imepanda. Toka tu ameanza alipokuwa karibu na Diamond brand yake imepanda, lakini hapa nakwambia imeshuka.
Imeshuka Hata Wasafi akitoa mziki anamposti.
kwa sababu anamtukana hapa. Insta story. Basi wamemboost.
Kitu unajifanya wewe uko Wasafi wakati wewe ni mtangazaji wa Wasafi na sio mwanamuziki.
Na sio msanii wa Yeah, of course inajulikana yeye ni msanii, ni msanii tu ambao kujitegemea na sio Wasafi, lakini yeye ni mtangazaji wa Wasafi.
Wasafi.
Yeah. Kupitia vile tu bado nyimbo zake anapata nafasi fulani hivi.
Huyo sasa kwamba Baba Levo lazima apate muhaho huyo eti mama. Mwingine sasa kwamba anasema Diamond ndo tajiri au sio? Huyo sasa kwamba wewe ni jamani ni mjinga kweli kweli. Nenda ukambrand bibi yako huko. Achana na Baba Levo wetu.
Jamani.
Mashabiki hao.
Oh, mashabiki ni mashabiki ambao kwa Wasafi na kwa Baba Levo pia.
Huyu hapa anasema kwamba unateseka ukiwa wapi ndugu yangu, kwa sababu naona umeingilia kesi ambayo haikuhusu. Kwa sababu kwamba brother wewe una disi sana bwana, nenda zako huko. Huyu hapa anasema kwamba aendelee kuwasifia wanaume wenzake wakati mziki wake chip unashuka.
Wana ni Baba Levo.
Baba Levo.
Kwamba muziki mbona anapiga sasa hivi tu mabegi fresh.
Ngoma anatoa zinatembea.
Huyu hapa anasema kwamba wewe pambana huko huko kwa Harmonize, tuachie Baba Levo wetu huko hapa kuhusu. Huyu anasema kwamba ubaya mnafosi awe kileleni. Kwa hiyo unasema kina Davido na Wizkid kwamba hawamuingii kwa hela huyo Diamond wenu.
Yeah, hajataja mtu kwamba si akina nani wanawazidi.
Yeye hajataja.
Yeye akasema tu list hiyo ambayo umetoa. Unajua unajikuta labda kuna watu ambao walikuwa na utajiri wa dola milioni 10, milioni 11, milioni ngapi. Yaani wale utakuta sasa mbona hapo wananiweka hapo hii sehemu ambayo mimi nawazidi. Umeona?
Huyu anasema kwamba mnahangaika naye ndio maana mnampa majina kila siku. Harmonize ndo habari ya mjini bwana. Panya OG hana muda wa kusifia mwanaume mwenzie. Mwambie Mama Levo ndo maana ana kwamba anapostiwa Insta story. Wasafi wamemfanya yeye kuwa kama robot.
Lakini hata Insta story ni support tosha.
Ni support tosha pia. Mbona eti baba alipostiwa Insta story?
Alipost Insta story na Harmonize watu washasahau.
Baba Levo bwana kuishia hapo, akaja tena aka comment nyingine ya kuweka fire. Hapa naona hapa akaja akamwambia kwamba Baba Levo we, umekuwa sasa hivi sasa uanze nawe kujitegemea bwana.
Atoke wapi?
Atoka sana.
Aje kwenye kutangaza au? Hajakuwa bado ile bado kwenye pesa kuna mtu anakuaga. Kwenye pesa hakuna mtu kwamba nimekuwa sasa hivi na pesa nyingi. Hapo yeye bado nifanya kazi endelee.
Huyu hapa mwingia saa kwamba Baba Levo chawa kama chawa. Bado kumzalia tu. Alisema yeye sio, alisema yeye angekuwa mwanamke angemzalia.
Jamani. Si Zuchu anafeli wapi kumzalia Diamond, kumzalia Big? Mambo mazito sana jokes.
Kwa Diamond hivi yeye hataki pongezi yote, ni kuzaliwa tu.
Kwamba yani yeye Baba Levo aliona sasa kitu gani cha kumlipa huyu mtu huyo? Kama ningekuwa mdada ningemzalia. Aise, kwa kama nikuzaa tu yani kama nikukubali tu kama nataka nikuzalia na mwanaume anakubali. Sio anaangalia na sura kidogo nini afa.
Huyu hapa akaja akasema kwamba Baba Levo tutafasirie basi. Kwa sababu Diamond kaandika Kiingereza hapa. Kwa sababu kwamba Baba Levo utakuwa hujaielewa caption wewe, tunaamini hivyo.
Unajua Baba Levo mchukia ajui Kiingereza. Baba Levo mbona cha kuongea? Baba Levo mbona yuko vizuri sana. Unakumbuka kipindi kile anasema Mwindi atakuwa ameelewa kipindi kile ana mambo ya soccer bets ni nini yale anaongea Kiingereza. You know me, I don't want anybody to disturb my game because my game is you know me.
Nadhani mzungu umeelewa.
Mzungu umeelewa? Yeah.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wambe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.